Mheshimiwa Waziri Mkuu, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru kwa kusimama na kuangalia wabunifu wetu. Hatua ya kwanza ili kuhakikisha kwamba wakulima wa zao la mkonge katika mkoa wa Tanga wanafaidika na jasho lao, mkuu wa mkoa ameunda AMCOS 5 ambazo zinapata huduma kutoka kwa mtoa huduma kuwachakatia mkonge wao na wanalipia gharama. Kwa hiyo sisi kama wizara tutatenga fedha katika mwaka ujao kwa ajili ya kuwasaidia wabunifu hawa. Mkuu wa mkoa akanihakikishia, na mimi naomba niyaseme maneno aliyonihakikishia mbele yako, ili mambo ya kiguma yeye ndio atawajibika. Mheshimiwa Waziri Mkuu kanihakikishia teknolojia ya mzee ina uwezo wa kuchakata tani 4 kwa siku, na mimi nimepiga mahesabu, mashine hii ya kufunga ina uwezo wa kufunga kilo 100 mpaka 150 kwa dakika 10. Kwa hiyo tani 4 zinahitaji dakika 40 kufungwa, na ili afunge mkulima anahitaji kuisafisha pale. Kwa hiyo sisi kama wizara tutamsaidia Mheshimiwa RC zile AMCOS zake 5 zipate mashine ya kusafisha itengenezwe na mbunifu wa Tanzania, mashine ya kufungia itengenezwe na mbunifu wa Tanzania, na korona yenye kuchakata tani 4 iwe ni full solution. Maana yake zile AMCOS zake 5 zote wale wakulima wadogo watapata hiyo huduma hapo katika chama chao cha msingi. Kwa sisi kama wizara tutawanunulia hiyo seti nzima kwa AMCOS zote 5. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati tunaongea pale ulinipa maelekezo. Hawa watu, mbona mzee anapiga piga sana nyundo. Nimeongea na mkurugenzi wa bodi ya Katani, na hapa nimenong'ona na NSSF na TADB wapo hapa, wakae bodi ya Katani kuangalia namna gani tunaweza kuanzisha workshop moja yenye vifaa vya kisasa ili hawa wabunifu wetu waweze kufanyia kazi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo ni swala la upande wa Katani, na sisi kama wizara tutawasupport na kuhakikisha kwamba hili linapewa kipaumbele. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mzava toka tumekutana juzi ananiambia bana, tutaenda kule kwa mbunifu, kuna skimu ya Mombo, lakini vile vile kuna bwawa la Mkomazi. Sasa kwa kuwa katibu mkuu wangu yuko hapa na mimi namwagiza katibu mkuu, lakini washirikiane wataalamu wa tume ya umwagiliaji, kwa sababu tuna vifaa na sasa tumerudisha vifaa vyetu katika tume. Hatua ya kwanza, waje wafanye tathmini ya huu mto ulioacha njia, tutumie vifaa vya tume ya umwagiliaji kurudisha huo mto kwenye njia yake. La pili, na hapa hamna mambo ya
Kwa kuwa mkuu wa mkoa yuko hapa,
nimetumia nafasi hii kutoa maelekezo haya mbele yako kwa nchi nzima. Wizara ya Kilimo tumefanya tathmini, miradi ya umwagiliaji inakuwa na gharama ambazo ni unrealistic, sio gharama halisi. Tunataka kufuata nyayo mlizofanya wewe na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais katika ujenzi wa shule na mahospitali kwa kutumia mfumo wa force account. Tunawaomba wakuu wa mikoa, hii miradi yote watumie mainjinia wa umwagiliaji walioko katika mikoa yao, watumie mainjinia wa umwagiliaji walioko katika halmashauri yao, watuletee tathmini halisi ya gharama halisi kwamba hapa tunahitaji mtaro, utahitaji nondo ngapi, kokoto ngapi, simenti ngapi, sio yale maneno ya kizungu cubic meter, square meter, kitu cha 1000 kinakuwa 10,000. Kwa hiyo hii ndio inavunja moyo. Hata tukija kwenu kuwaomba mradi, tukwambia Mkomazi inahitaji bilioni 10 ya feasibility study, hamwezi kuturuhusu. Kwa hiyo tunawaomba wafanye tathmini ya bwawa la Mkomazi kwa gharama halisi, wafanye tathmini ya skimu hii ya Mombo, ujenzi wa bwawa unahitaji gharama halisi shilingi ngapi za kujenga, alafu sisi wizara Tutahakikisha tunasaidiana nao na tunashirikiana nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu na wananchi wa Mombo, tumepewa maelekezo na serikali, umwagiliaji tunahitaji kuwa na hekari milioni 1 mpya kwa kipindi cha miaka 5. Mkonge tunatakiwa kufika tani 120,000 mpaka tani 150,000. Na sisi kama wizara tunawaomba sana tushirikiane kwenye swala la umwagiliaji, watu wa halmashauri na Local Government Authority ku institute mfumo wa force account katika miradi ya umwagiliaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mzava, 2025 hawatakuuliza hizi skimu mbili wapiga kura wako. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Bashe, uko vizuri?
Asante sana Mheshimiwa.